Tumeitazama Simba kuanzia Tanga, wakaenda Manungu pale Tuliani dhidi ya Mtibwa Sugar kashinda magoli 4, lakini akiruhusu magoli 2. Mchezo wa siku ya jana Simba wakicheza dakika 90, wakishinda goli 2, timu haijaruhusu katika mchezo wa jana goli la aina yoyote. Lakini pia mwalimu wa kikosi cha Simba alizungumzia kwamba yeye ni muumini wa entertain football, anapenda sana kuona kwamba timu inacheza, lakini pia yeye sio muumini wa kuzuia sana. Kwa hiyo anasema kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda tutategemea sana kuona kwamba timu inacheza sana mpira, timu ya Simba. Lakini pia akamzungumzia Onana baada ya watu wengi kuona kwamba Onana amecheza chini ya kiwango, lakini yeye akasema akatoa reference vilabu ambavyo Onana aliweza kupita. Tuweke point hapa, ulivyoiona timu ya Simba, kuna mabadiliko yale ambayo anasema mwalimu Robertinho,
Yeah, mimi nafikiri kila mmoja alitazama mchezo wa Simba aliona kile ambacho Simba amekifanya siku ya jana. Mimi nimefanikiwa kwenda uwanja wa Mo Bunju Arena. Uwanja ambao umekuwa ukitumika kufanya mazoezi muda mwingi kwa Simba ni ule uwanja wenye nyasi za asili. Ule uwanja ambao una nyasi za bandia kidogo ni kama uko kwenye marekebisho, umechoka choka kidogo. Sasa jana wakaenda kucheza katika pichi ya Uhuru, pichi ambayo nyasi zake asilimia zote ni nyasi za bandia.
bandia ile.
Sasa walijaribu kuweza kutrain wakafanya vizuri. Mimi cha kwanza niwapongeze Simba kwa kile ambacho wamekifanya jana katika uwanja wa Uhuru. Kuna utofauti wa nyasi bandia nyasi asilia. Utofauti ni mkubwa. Ukitaka kwenda uwanjani ndio utajua kile. Sasa jana kwa asilimia chache sana tumeanza kuona ile performance ya Simba kupiga space, kutafuta nafasi, kumiliki mpira, kufanya kila juhudi za mchezo, tumeshuhudia wakifanya hivyo. Sasa kinachomsaidia Robertinho ni kwamba cha kwanza kabisa anachohitaji timu ipate matokeo. Mambo mengine sio ya entertainment, yatakuja baadaye wachezaji wakishaanza kutengeneza ile chemistry.
Matokeo kwanza.
Yes, matokeo kwanza. Na uzuri kwamba football mchezo wake ni mchezo ni unatumia lugha moja ya mpira kwamba kwenye space niwekee alama hata ishara unacheza mpira. Ukiangalia bao ambalo limefungwa na Jean Baleke, seti ya bao imetoka katikati kwa kiungo Mzamiru Yassin Selemba. Bahati mbaya sana atakuja kuzungumzwa Jean Baleke aliyefunga au atazungumzwa hili hapa. Turudi nyuma kidogo hapa Emmanuel. Nyuma huku. Yes, unaona hapa Mzamiru Yassin.
Yes.
Hapa alikuwa amedash kwenda kama anaenda golini kwake. Watu watatu wakamzingira.
Wakaenda
Alafu akatani kurudi nyuma haraka sana. Sasa kile kitendo cha Mzamiru Yassin kuonyesha kwamba anarudi katika lango lake, maana kwa Ali Salim hii hapa. Wakati Ali Salim anataka kurudi kwa Ali Salim, wachezaji wote wa Dodoma Jiji waliamini sasa mpira wa Simba unarudi nyuma, si ndio? Mzamiru Yassin akatana round haraka sana. Hizi ndio faida za koni zinapokuja. Akageuka na mpira pale pale katikati ya watu wawili. Alipogeuka nao tayari fullback wa kushoto Shabalala ameshatanuka afu yuko free.
Shabalala.
Lakini hapa katikati pia Jean Baleke ni kama naye alikuwa anajua kwamba tayari mpira unarudi nyuma. Sasa alipopitisha ile space kwenye mpira hii hapa. Umeona? Ilivyopiga mpira kwenda kule juu tayari kuna shimo la wazi. Jean Baleke akafanya sprinting ndani ya boxi akafunga bao. Hii ndio maana halisi ya kutengeneza kwamba timu inaanza kutoka katika ile hatua ya awali na kujua kwamba tayari kuna mtu yupo kwenye space na kuna mtu ana move kwenye eneo, tukatafute mpira ili tuweze kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo mimi nafikiri Robertinho na timu yake wanaanza kujitafuta kule ambako walipo. Nilizungumza na nikaendelea kuzungumza kwamba ni mapema sana mno kwa hizi timu za Simba, Yanga, Azam, sijui Dodoma Jiji zote ambazo zipo kwenye ligi kuu uzionyeshe mpira mzuri sana kwa sababu zimetoka kwenye pre-season, ni juzi tu.
Ndio.
Pre-season zina mazoezi magumu kuliko chochote kile. Yaani maandalizi ya msimu mpya wa ligi huwa kuna mazoezi magumu. Sasa kama hayo ni mazoezi magumu, mchezaji hawezi kufunguka tu haraka. Yaani akawa na ufunguku tu haraka kwa sababu kuna muda alikaa hafanyi mazoezi. Alikuwa amerelax, wengine wamenenepa, walikula bata, mtu alikuwa anakula vyakula ambavyo alikuwa hajai kula, anajiachia tu, anakula mayai, ma chips anakula.
Ndio.
Hata mwisho wa siku mwili unaongezeka. Kwa ukiingia kwenye pre-season lazima ufanye mazoezi magumu kugain ile momentum ambayo utakiwa kuwa nayo, ile standard ambayo uko nayo ili uweze kuwa bora. Sasa hawa wachezaji bado baada ya gymnastic kufanya hard season, pre-season, baada ya kutoka hapo wanakuja sasa kwenye mechi husika. Lazima uhitaji kunyumbulika taratibu taratibu, watakuja waweze kufanya vizuri na mwisho wa siku tumeshuhudia kile ambacho wamekipata Simba.
Jen Baleke, tulikuwa kuna kipindi tunazungumza kwamba alifika hapa alimkuta Mayele kwenye piki ya hatari sana, lakini tukaona akafurukuta akaonesha kitu. Leo hii Baleke katika mchezo wa jana anafunga goli na kwa kama goli lake la pili kama sikosei, katika goli la pili katika ligi kuu soka Tanzania bara ya ligi.
Goli la pili, yeah, kwa msimu wa ligi, yeah.
Tunamuona wapi katika mbio zile za Golden Boot?
Ukitafuta takwimu za Jean Baleke, Geoffrey Moses ni striker wa kutisha, yani striker wa kuogopesha sana. Kwa nini nasema hivyo? Jean Baleke aliingia dirisha dogo msimu uliopita, lakini alishakupa 10 plus goals, yani nusu msimu ameshakupa magoli 10.
Yes.
Na katika ligi yetu ya Tanzania ukipata striker anakupa magoli 10 plus, yani magoli 10 plus, ni mchezaji ambaye ni hatari sana.
Hatari.
Jean Baleke mechi ya kwanza na Mtibwa amefunga, si ndio?
Ndio.
Mechi ya Dodoma Jiji amefunga.
Amefunga.
Na nikukumbushe tu kwamba wakati anafika Jean Baleke Tanzania, mechi ya kwanza alicheza dhidi ya Dodoma Jiji na akawafunga.
Na akaweka.
Umeelewa vizuri? Kwa ni mchezaji ambaye ni kama sasa ameshakuwa na upepo na hii timu ya Dodoma Jiji. Na sio upepo tu, amekuwa ni mchezaji ambaye ni gifted kwenye kuscore. Kile ambacho alikuwa anakifanya Mayele, kufanya running, kusprint maeneo mengi ya uwanja, Jean Baleke hana hicho. Lakini Baleke ni mzee wa kusimama katika space, ana score.
Yeah. Kwenye
Ni mchezaji ambaye kwa sasa kwenye hii ligi yetu nafikiri ndo top striker ambaye ni wa kuchungwa sana. Wako wengine wakina Prince Dube, wakina Idris Ilunga Mbombo, wakina Hafiz Kunkoni, wakina Kennedy Musonda, lakini huyu ni mchezaji ambaye wa kuchungwa.
sasa.
Sasa hivi game ya pili anafunga back to back. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anakupa uhakika wa kupatia 10 plus goals na anafunga, timu bado haijatengeneza ile chemistry, si ndio? Vipi timu ikitengeneza chemistry kama iliyokuwa nayo msimu uliopita?
Sasa.